Unapozungumzia makundi ambayo yameendelea kufanya vizuri zaidi kwa hii miaka ya karibuni hapa, basi huwezi kuacha kutaja jina la Mabantu kwa sababu hii ni generation ambayo imekuja ku take over na muziki wa aina ya kitofauti kabisa. Sasa siku ya leo bana, ameacha nipige nao story hapa na wanafunguka mengi. Hey, tunaanza na hili hapa wazee wangu. Hebu tupitishe kidogo kwenye safari ya uzawa wa Utamu Remix. Ni nani ambaye aliapproach hadi kuzaliwa kwa kolabo hiyo ambayo imefanyika hapo na mtu mzima Harmonize?
Nakumbuka for the first time simu ya kwanza kabisa kuingia ilikuwa ni ya meneja Chopa ambaye ni meneja wake na Harmonize. Alitupigia simu na akahitaji tuonane naye, tulipanga time ya kuonana naye, akatuambia bwana, itakuwa vizuri zaidi mkimgusa na Gachi mkaja naye. So tukamcheki Gachi, tukamwandaa, tukaenda naye ule muda ulivyofika, na tulikuwa tumepanga kuonana na studio. Baada ya kufika studio pale tukamkuta meneja Chopa na brother Harmonize, tukakuta na timu yake nzima ya Konde Gang, na tulikuta mazingira yote ya session yameshaekwa sawa, yani yameshaandaliwa. So ikawa rahisi kwake na kwetu pia, tukawa tumefanya kazi na kiukweli ilionyesha kabisa anafanya kazi kwa moyo, kwa sababu alituambia ni nyimbo ambayo muda wote alikuwa anaisikiliza, na hata ukiangalia katika caption yake aliposti hivyo pia, aliandika ni nyimbo ambayo alikuwa anaipenda sana, anaisikiliza sana, anaimba sana akiwa kwenye gari yake. So ilikuwa ni session nzuri sana, hata tulivyokuwa tunafanya naye tulimuona kabisa ana feel kitu ambacho anachokifanya. So tuli appreciate na tuna appreciate, na Mwenyezi Mungu pia amefanya kheri, goma linafanya vizuri sasa hivi, linazidi kupenya, linazidi kushika ma trending katika manchi tofauti tofauti. So tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, na bless kwa brother Harmonize, bless kwa timu yake nzima.
Unadhani mapokezi yake ya kitaa ni yale ambayo mliyatarajia?
Yeah, mapokezi tulitarajia yatakuwa hivyo, lakini pia yamekuja kutu surprise, yamekuja kuwa zaidi ya vile ambavyo hata tulitarajia, kwa sababu unapomzungumzia mtu kama Harmonize, bro ambaye ametutangulia katika game kiukweli, na ametutangulia kwa vitu vingi, so yeye kufanya kazi na sisi ni moja wapo ya sisi kuvuka ama kukua ama kutuvusha kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu leo hii sisi hatujawahi kukata trending ya Kenya huko, lakini leo goma limetoka unakuta kwamba nyimbo tayari imeshashika trending Kenya. Kwa hiyo kupitia yeye ama kupitia fanbase yake pia imetuwezesha hata sisi pia kuongeza nguvu, kuongeza mapokezi kwa watu, kuongeza mashabiki na vitu kama hizo. So tulitarajia na tunatamani pia hii ije kuwa zaidi ya hivi hata ilivyokuwa sasa.
Fine, hope mtakuwa mmekutana na negative comments. Ni zipi na unazijibu vipi pale ambapo unakutana nazo?
Mimi nadhani Tanzania nchi yetu ni nchi ya uhuru, ni nchi ya amani, ni nchi yenye upendo, na siku zote huwezi kumkataza mtu kuongea chochote ama kusema chochote ama kutoa comment yoyote iwe mbaya ama nzuri kwenye kitu chako, kwa sababu ndo maono yake alipoona ama ndo upeo wake ulipofikiria hapo. So mimi comment yoyote ambayo naipata iwe nzuri iwe mbaya, basi nami nitaibeba kama vile ambavyo nimeipokea. So kwangu mimi chochote ambacho nachoki